Tunaendelea waheshimiwa. Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi, mbunge wa Mlalo, sasa aulize swali lake.
Je, ni lini serikali itashawishi benki za biashara kuwekeza katika jimbo la Mlalo ambalo mzunguko wa fedha ni mkubwa sana kutokana na magulio ya mbogamboga na matunda? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Fedha na Mipango na Naibu Waziri Dr. Ashatu Kijaji ataenda kujibu swali hilo.
Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi, mbunge wa Mlalo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuwepo huduma za kibenki katika sehemu zenye shughuli za kiuchumi kama kilimo cha mbogamboga na matunda kama jimbo la Mlalo. Kwa sababu hiyo, serikali imekuwa ikijitahidi kuboresha mazingira ya utoaji huduma za kibenki ikiwa ni pamoja na ujenzi wa barabara na miundombinu ya umeme ili kuchochea zaidi shughuli za uzalishaji na hatimaye kuvutia mabenki kufungua matawi sehemu hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, ikumbukwe kuwa uanzishaji wa huduma za kibenki hutegemea upembuzi yakinifu ambao unazingatia uwezo wa kupata faida pande zote mbili, yaani benki na wananchi. Hii pia hutegemea na uchumi wa eneo husika. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na mabadiliko ya kuendesha mfumo wa unaotekelezwa kuanzia mwaka 1991, serikali imekuwa ikitekeleza azma ya kujitoa katika kuhusika moja kwa moja na biashara ya mabenki. Kwa hiyo serikali imebaki na jukumu la kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji ili kuiwezesha sekta binafsi kuanzisha benki na kutoa huduma bora za kifedha kwa wananchi wetu, hususan pale ambapo huduma hizo zitaweza kujiendesha. Serikali inaendelea na ushawishi wake wa benki za biashara na taasisi nyingine za fedha kuanzisha huduma za kibenki na kifedha popote ambako kuna mzunguko mkubwa wa kifedha. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na ushawishi wa serikali, tunamuomba Mheshimiwa mbunge kwa kushirikiana na serikali yetu kuwashauri wananchi wa Mlalo kujiunga na kuanzisha benki za kijamii, community banks, na taasisi ndogo za kifedha, microfinance institutions, zinazozingatia mazingira ya mahali husika ili kukidhi mahitaji ya kibenki ya jimboni Mlalo.
Mheshimiwa Shangazi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini bado nina maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa iliyokuwa NBC, benki ilikuwa inamilikiwa na serikali, ilikuwa na tawi pale Mlalo na ilikuwa inahudumia wakazi wa Mlalo, Mbaramo, Mtae mpaka Mlola. Je, kwa nini NMB iliyochukua nafasi ya NBC isitekeleze wajibu huo? Swali namba 2. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri amesema sehemu ambazo zina mzunguko mkubwa wanaweza wakaongeza ushawishi wa kutengeneza community bank, na jimbo la Mlalo lina mzunguko mkubwa wa fedha. Je, ni lini kwa kushirikiana na SACCOS ya Kumekucha Mwamko SACCOS Limited wanaweza wakawajengea uwezo ili tuweze kuanzisha hiyo community bank? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Rashid Shangazi kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza, kama nilivyosema katika jibu langu la msingi, ni kwamba serikali ilijitoa moja kwa moja kuendesha shughuli hizi, lakini serikali kupitia wizara yangu itaendelea kuhimiza mabenki kuendelea kusambaza huduma zao kwa wananchi wa vijijini likiwepo na jimbo la Mlalo. Na pia nitalifikisha ombi hili katika benki yetu ya NMB na kuwashauri kuhusu Ombi hili la Mheshimiwa mbunge Rashid Shangazi ili tuone sasa NMB inaweza kurejesha huduma ambayo ilikuwepo mwanzo, ilikuwa ikiendeshwa na benki yetu ya NBC. Kwa hiyo nitakaa nao, nitaongea nao na nimuombe Mheshimiwa mbunge tushirikiane naye ili tuweze kuongea na management ya NMB ili kurejesha huduma hii. Katika swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumthibitishia Mheshimiwa mbunge kwamba serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania ipo tayari kabisa kutoa ushauri wa kitaalamu na namna ya kuanzisha benki za kijamii. Ninafahamu pale Mlalo, hasa maeneo ya Lukozi, maeneo ya Rangwi, Mlalo yenyewe, Shume na Mlola kuna huduma nyingi za kiuchumi. Hivyo mimi niko tayari kabisa kuishauri Benki sasa tukatoe huduma hizi za kitaalamu kwa wajasiriamali wetu hawa ili waweze kuanzisha benki ya kijamii. Ni kweli kuna society nzuri pale ambayo tukishirikiana nao na mtaji unaotakiwa kuanzisha community bank ni bilioni 2 tu. Kwa taarifa nilizonazo, taasisi hii iliyopo pale ina zaidi ya shilingi bilioni 1 sasa. Kwa hiyo imebakiza sehemu ndogo tuweze kuanzisha community bank. Mheshimiwa Rashid Shangazi, tushirikiane ili tuweze kuanzisha community bank pale Mlalo.
Mheshimiwa Mhagama.
Mheshimiwa Naibu Spika, niliomba niulize swali jingine la nyongeza. Kwa vile huduma hizi za kibenki ni swala la kisera na kwa vile ni haki ya kila Mtanzania kupata huduma hizi, na kwa vile imebainika kwamba mabenki yetu ya kibiashara hayawezi kufika yale maeneo ambayo hayana tija sana kibiashara, ni lini sasa serikali itahakikisha kwamba Benki ya Kilimo inayafikia maeneo hayo ambayo hayana tija kwa wafanyabiashara wa kibenki ikiwemo jimbo la Madaba na jimbo la Mlalo kama ilivyoulizwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mhagama kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mhagama, kama ulivyosikia wakati tunaweka mezani bajeti yetu ya benki ambazo tunategemea kwamba zitafungua matawi yake zaidi, moja ya benki hiyo ni benki yetu ya kilimo. Kwa hiyo tunaendelea kuipa uwezo, kuijengea uwezo, na muda sio mrefu benki hii itafungua matawi yake katika maeneo yenye wakulima wetu ili waweze kufaidika na huduma za benki yetu ya kilimo.
Mheshimiwa Shally Raymond, swali fupi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kuniona. Kwa kuwa mtizamo kwamba kila kundi kufungua benki ndio jibu la huduma ya benki sio jema, na kwa kuwa hapa tulipo na tulipofikia huko nyuma tulikuwa na benki ya Posta ambayo iko kila mahali na watumiaji wa benki ni hao hao wananchi wa eneo lile. Je, ni kwa nini sasa serikali isiipe uzito benki ya Posta ikasambaa kote?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Shally Raymond kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika benki ambazo zinakuja juu sasa ni benki yetu ya Posta. Tumeiwezesha vizuri, management yake imekaa vizuri sasa, imezindua huduma nyingi ambazo hata benki nyingine kubwa za kibiashara zimeshindwa kuanzisha huduma hizo. Kwa hiyo ni imani yangu kubwa benki ya Posta ndani ya muda mfupi ujao itarejesha hadhi yake ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na niwaombe waheshimiwa wabunge tuendelee kuiunga mkono benki yetu ya Posta, tufungue akaunti kule, tuiwezeshe sisi kama shareholders muhimu ili iweze sasa benki ya Posta kurejea. Tuko vizuri na inakimbia Mheshimiwa Shally, itafungua matawi yake sehemu zote nchini.